Watakatifu, tunaenda pamoja. Biblia inaweka mkazo utakaposikia kwa bidii. Kwa hiyo lengo unatakiwa kusikia kwa bidii. Ile hekima unayoisikia, lile fundisho unalolisikia linakupa ujasiri sasa wa kudai tunayoyadai kwenye uwanja wa maombi. Kwa hiyo ndio maana thamani ya mafundisho ni muhimu sana. Thamani ya lile neno la unabii, neno la imani. Kwa hiyo tunayo jioni hii mchungaji wetu Seiko Sheo kutoka kanisa letu la kule Sinza. Bwana asifiwe. Unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi, haleluya. Na pamoja naye ameambatana na mama mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema ni nafasi ya heshima, ni nafasi ya kipekee. Na mchungaji amepangalua ratiba. Jana alikuwa Mikumi huko, amerudi hata sijui amepumzika saa ngapi, lakini asubuhi ameamkia kanisani huko, jioni tuko naye hapa. Ninaichukulia hii nafasi kwa heshima kubwa sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja kulileta neno la Bwana. Tutakuwa naye hapa leo, kesho atakuwepo. Tunaanza wiki pamoja naye. Yaani ninaomba uwe na amani. Kwa neno la Bwana utapenya, kwa neno la Bwana itatokea, kwa neno la Bwana itaumbika, kwa neno la Bwana itafanyika. Haleluya. Na ana ushuhuda mkubwa sana mchungaji wangu pamoja na mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana ushuhuda. Sisi kazi ile ya Sinza ilikuwa ni kazi ambayo sijui kulikuwa na anga gani, lakini alilipasua huyu mtu wa Mungu. Alilipasua. Huyu amekutana, nyinyi mnaomba hapa mawakala, huyu amekutana nao ana kwa ana, wazi wazi, anapambana nao. Amewatibua huko ulimwengu wa roho, wanakuja live. Hatutaki uamsho hapa, hatutaki kanisa hapa. Kuna wakati mpaka alikuwa anakuta nyau imechinjwa kanisani. Mnanisikia? Maana unamwambia hapa usikae hapa. Anga hili lina madhabahu hili. Lakini kamanda huyu nimempenda sana. Na watu kama hawa ni watu wa kuwaelewa sana na kuambatana nao. Watu wanaokufundisha kupasua anga, wasikilize vizuri. Haleluya. Namshukuru Mungu amekuja pamoja na mama. Naomba kwa heshima tusimame mbele za Bwana. Nisichukue muda kwa sababu tunataka tukae tusikie, alafu tukaingie kuomba. Naomba mshangilie Bwana anapokuja kwenye madhabahu pamoja na mama. Karibu mama mchungaji. Asante kwa kutupenda, kwa kutuheshimu na kutuatamia kwenye kambi la maombi. Karibu baba, Mungu akubariki. Amen. Karibu sana.
Asante.
Amen.
Tumpigie makofi mengi baba anapokuwa narudi. Kanisani mimi nina ugomvi na watu fulani hivi. Unamwambia piga makofi, anakuangalia tu. Kwani umekuja kufanya nini? Gonga makofi kwa ajili ya pasta, cha vurugu. Si unaona? Si unaona mambo si hayo? Kuna mtu apige makofi na kuona hapa, ndakuita mwenyewe upige peke yako hapa.
Jamani amina. Jamani amina. Nasema katika jina la Yesu, safari hii lazima kieleweke katika jina la Yesu. Walikuloga, walisiliba, lakini safari hii tunatoboa katika. Jamani amina. Kuna watu walisema hamtaolewa, tutakuoza hata kwa zezeta, yani lazima uolewe. Nasema pana watu walisema tunajenga, lazima safari hii tunajenga, weza kwa lazima, weza kwa nguvu, lazima, lazima, lazima tajenga. Pana watu walisema hautafika popote, na mimi nasema katika jina la Yesu, kwenye maombi haya ya siku 40 utafika, na wataona na watashangaa.
Sema amina. Sema amina.
Mwambie mwenzako tunafika.
Mwambie tena tunafika.
Mgonge Yesu makofi mengi. Sasa jamani, Bwana asifiwe. Naomba kabla sijawasalimia jamani, amen. Hiyo ilikuwa ni salamu tu. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Baba mchungaji, nimeyapenda haya maombi. Nimependa watu muona vurugu kama wamerogwa, lakini yani
nimewapenda. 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 Jamani, amina.
Sasa mama, huu ni uwanja wa vita. Unajua Kanduma ameleta wahubiri, aliyekuja huyu ni kamanda huyu. Waliotangulia ni wahubiri, huyu aliyekuja ni nani? Kamanda. Usiamiambie wewe ni general, mi kamanda. Mama karibu salimie. Jamani, huyu ni wife, amen. Nimemuoa ni kwa Bwana hajanisaidia sana, siku hizi na mpunga, amen. Nilipokuwa namuoa mpunga ukwepo. Siku hizi mpunga upo. Oh, mpunga upo. Jamani, amina. Bwana ametupa watoto wanne, maisha yanaendelea. Mama karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika Yesu aliye hai kwa maombi ya siku 40. Najua katika safari ya siku 40 kuna wakatisha tamaa na wavunja moyo, warudisha nyuma, wapunguza mwendo. Ukikutana nao waambie usinipunguzie mwendo. Mungu awabariki.
Amen. Mama, asante sana. Mungu akubariki. Jamani, jamani, Bwana asifiwe. Mna mchungaji mzuri, lakini wonderful. Hao watu Mungu amewaunganisha. Mna mama mchungaji mtulivu sana. Tulivu sana. Unajua Kaduma, sio vizuri kusifia mtu wakati mke wako yupo alafu unasifia mke wa mtu. Ila naomba nimsifie mke wako kidogo na usijisikie vibaya. Mama mtulivu, sema amina. Mama anaachilia mpunga huyu. Wewe mama wewe, pigeni makofi. Sasa hawa Mungu amewakutanisha. Jamani amina. Jamani amina. Sasa ukishapewa kitu kizuri, jambo la kwanza, ubaba muombeeni sana. Yaani kama kuna kitu namba moja, muombeeni yeye na mke wake na familia. Kwa sababu akipigwa huyu, huyu akipigwa huyu, kuna watu mtajikuta mko baba. Kuna watu mtajikuta mnakunywa mafuta taratibu bila kulazimishwa na mtu. Kwa usalama wako ni mchungaji. Jamani amen. Namba mbili, bebeni maono yake. Hapa mwenye maono ni mmoja, ni yeye. Anapokuja hapa na vision, beba hiyo maono. Kwa sababu kwani tunajenga nini hapa? Bebeni hayo maono na tuyafanikishe. Ya tatu, tusisahau maisha yake. Huyu mwamba anahitaji kula na watoto wake. Sasa kwa nini tunajisahau menyu? Na hasa watu wa idara, nyewe wazee, tusiende nyumbani kwa mchungaji mkuta dagaa zimetawala pale na nyanya chungu. Unajua kila nyanya chungu sana hata usoni unakuwa mchungu mchungu. Mnakuta Kaduma kakunja ndita hivi mchungaji wetu, tunafikiri ni userious, kumbe nyanya chungu mnamlisha sana. Kwa wazee mbenyu kule nyumbani kukae sawa. Jamani amina. Jamani amina. Pelekeni hela pale ofisini, kwani kuna dhambi gani? Hilo si limeeleweka jamani? Kwani nahitaji nihubiri nalo hilo? Ngome imeisha leo, si salamu Kaduma. Leo imeisha. Haya bana, mimi nimemaliza. Mwambie rafiki yako umesikia lakini. Na sio lazima tuchange, unaweza ukaamua hata peke yako, unaweza ukaamua peke yako ukaleta gari. Sio lazima tuchange. Mimi si nimeona, mimi nahubiri kwingi. Haya bana, mwambie wenzako tukae. Sasa baada ya maneno hayo, jamani Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maneno hayo, naomba nitakuwa nafundisha kama sio kuhubiri, namna ya kumiliki malango ya adui. Namna ya kumiliki malango ya nani jamani? Namna ya kumiliki. Kuanzia kesho tutaona vizuri, na ni moja tu wa kuzungumza leo. Na kati ya hizo siku 4, sijui siku 5, nitakuwa na vitu kama vinne, na kila siku na jambo moja. Leo naanza na jambo moja, na kati ya gumu kidogo Tuna shida fulani hasa sisi watu ambao tumeokoka, kwa sababu kuna. Hebu nisomee Yeremia 1 mstari wa 10. Na huo ndio mstari wangu wa msingi, nitaanza nao na nitaondoka nao. Kuna mtu amefika? Kuna mtu amefika? Yeremia 1:10, mwamba nisomee hapo. Mungu anamwambia Yeremia,
anasema Yeremia, nimekuweka leo
juu ya nini? Naomba una noti. Namba 1, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa. 2. Kwa Yeremia Mungu anasema panda wewe kwenye maeneo mangapi? Mawili. Eneo la kwanza ni taifa. Eneo la pili ni eneo ume. Na kazi anamwambia niliyokupa Yeremia. Sasa leo tutaanza na moja. Kwa anamwambia Yeremia kazi anampa namba 1. Unifuatie taratibu. Namba 1 ni kung'oa. Namba 2 ni kubomoa. Namba 3 ni kuharibu. Namba 4 ni kuangamiza.
Kazi ziko 4. Alafu baada ya kumaliza hizi kazi 4, kuna kazi inabidi afanye baada ya kufanya uharibifu. Yani baada ya Yeremia kufanya uharibifu na maangamizo na kuua na kuchinja, Yeremia sasa anatakiwa afanye kazi mbili kubwa. Ya kwanza namtaka sasa, baada ya kubomoa kule, anatakiwa pale alipobomoa ajenge katika jina la Yesu. Yani pale Yeremia alipojenga asipaache, lazima pajengwe.
Amen.
Come on.
Na kupanda.
Kazi ya pili lazima anasema, kazi ya pili anasema Yeremia, kazi ninayokupa ni kupanda.
Imeisha, over. Siendi kwingine. Kama utakosa umekosa wewe. Nitakupa siri ya ajabu kwenye vitu hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Sasa nitaka kitu kabla sijaja. Ulokole tulionao au Ukristo tulionao, tuna Ukristo wa kurithi. Yaani unajua kuna watu mpo kanisani kwa sababu baba yako yuko hapa. Si unanielewa? Sasa changamoto tulionayo kubwa, hiki anachokisema cha familia anachohubiri hapa, kuna watu hawaelewagi. Kwa kuna watu wana matatizo lakini hawakubali kwamba wana nini? Wana matatizo. Kwa sasa ukifundisha elimu kama hii unakuwa kama unaleta imani ya kigeni. Watu ni maskini lakini hawakubali kwamba ni maskini. Hatuna. Tukitisha mchango hapa tunatafuta kitoto hapa. Hatuna hela. Ukitembelea familia zetu nyingi zimechoka. Familia zetu zimechoka. Kwa nini zimechoka? Wengi mpo hapa, unakaa chumba kimoja, chumba na sebule. Wewe unaona mwingine unajiona umebarikiwa, ndio umejenga kajumba kako hapa, unajiona umeinuliwa, bado uko kiwango cha chini.
Una kazi ya kufanya vitu mpaka vitokee katika jina la Yesu.
Una kazi ya kufanya. Sasa mtu akiongea hivyo, yani hatutaki kukubali. Tuna watu wana magonjwa, anasema ni tatizo langu. Sasa Yeremia hapa anaagizwa. Hii ngoma ni kupambana, hii ngoma ni kupigana. Ndio kitu anaagizwa Yeremia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeomba na watu, wewe dada, unasilibwa uolewi na ibadani unaenda na fungu la 10 ni mwizi hutoi. Watu wanakusiliba tu pap. Mimi nimeomba na watu wamechomekewa ukimwi. Ukimwi huu, ukimwi huu. Tunapiga pawa, pepe nachomoka, kumbe sio ukimwi, anapima yuko vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninyi wa Assemblies wenzangu, injili tu bila madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu na miujiza, hiyo nayo ni uvuta bangi. Haya mambo kusema tuna injili nzuri. Injili mambo mangapi? Mawili. Injili safi alafu madhihirisho. Yaani kitu gospel lazima tuone madhihirisho. Lakini pia madhihirisho ya ufundisho ni uganga wa kienyeji kanisani.
Yaani una perform miujiza, hatuna andiko.
Yaani miujiza hata shetani anafanya. Kama unabisha, ngoja nikurudishe nyuma. Siku moja Musa, Mungu amemuita, anamwambia Musa,
nende kwa Farao. Musa anasema nitaendaje? Mungu anasema nenda kwa Farao, nitakuwa na wewe.
Akasema Mungu, mimi sijui kuongea. Akasema nakupa Haruni atakusaidia kuongea. Wakachomoka. Akamwambia sasa Mungu, nikifika kule nawaambia nini? Akaambia kwa Farao, ukifika kwa Farao, ndio alikariri neno mwamba, mwambie niko ambaye niko amefanya nini? Amekutuma. Mwamba kamaliza. Kitakachotokea baada ya hapo Hakuelezwa. Sasa Mungu akitaka ishara itakuwaje? Akaambia hiyo fimbo shika, dondosha chini, itakuwaje ikiwa nyoka? Kwa hiyo ikiwa nyoka, mwamba katest kaidondosha chini, nyoka likaenda namna hii. Alafu kaidaki karudi kuwa fimbo. Musa akaambia, Farao ameisha habari yake. Asijue Farao naye ana miujiza ya aina yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Mwamba Misri anamkuta Farao yuko pale, anamwambia Farao, nimetumwa na niko ambaye yupo. I say Mungu kiburi. Farao anasema
Niko ni nani? Niko ni nani? Nitaaminije niko amekutuma? Alikariri maisha. Alikariri maisha aliyoelezwa, kakaririshwa bana. Ukiona matokeo je, jibu ni A, hivi ni B. Hamna, kuna ngoma lazima uielewe. Kuna mambo yanahitaji mafunuo ya papo kwa papo.
Unatokaje? Jamani, amina.
Sio fulani alisema hivi, zinatiki papo kwa papo. Akasema taaminije? Sasa hii fimbo umeiona, akadondosha kwa nyoka. Cha utoto Musa, acha utoto, usinitishie mimi na nyoka. Yaani Farao hatishiki na fimbo ya Musa kugeuka nyoka. Kuna watu nyoka mkimuona kwenye video hamlali nyumbani.
Farao nyoka papo kwa papo, anaiona nyoka Farao
papo kwa papo, mwamba haogopi. Wewe ukiona nyoka kitandani kwako unahama na nyumba unaondoka. Farao haogopi. Akaambia ngoja, hiyo advertise yako ni ya kitoto, nakuletea. Ikapigwa simu moja, wachawi watano wakatoka kutoka Sumbawanga, Kigoma kama 7, jamani amina, Mbeya kama 4, Mtwara kama 12,
jamani amina. Mwanzo ndio wanatisha, wakajua kama wote, lakini hiyo ni Biblia, wale wachawi wakiwajumlisha walikuwa
wale wachawi wanafika 100
wakatua pale
kwa mwito wa mheshimiwa. Jamani amen.
Walipofika, kama unavyojua wachawi wana mikwala, ndio kwenye eneo lako la kazi wala kwenye familia. Gope watu ambao ni wachawi, una nguvu kuliko wachawi, una Mungu mkubwa kuliko wachawi hapo kazini kwako, hata kama wana majina makubwa, katika jina la Yesu. Useme amina. Sema amina. Sema amina.
Mgonge Yesu makofi ya heshima. Jamani amina.
Mpe Yesu makofi mengi na vigeregere. Jamani amina. Narudia tena katika jina la Yesu, hata kwenye familia yako mambo yamesumbua karne na karne, by fire by force tutatoboa katika jina la Yesu. Hata kama kwenye familia yako watu hawatokagi, na kuhakikishia, iwe kwa ngumi iwe kwa mateke, lazima utoke. Maono yoyote ulionayo lazima yatokee, hata kwepo mtu wa kuyazuia katika jina la Yesu, hata kwepo mtu wa kuyapinga katika jina la Yesu. Kwa nini? Tuna huyo Mungu mkubwa sana kuliko wao, tuna Mungu mkubwa sana.
Hata kama hakieleweki, nimesikia mnaombea familia, hata kama hakieleweki
kitaeleweka,
kwa sababu hata mimi natoka kwenye familia ngumu. Halo, ngumu. Nilifunga siku 7, nikataka kufia kwenye chumba, na sirudii tena kufunga siku 7. Sirudii, sirudii. Mseme kweli, mpenzi wa nani? Ndaishia 3 tu zinatosha.
Ile siku nilikuwa napambana na madhabahu za familia na zipi, maana kwenye hiyo familia hakuna mtu aliyetoka.
Baba ana ng'ombe lakini analala kwenye ngozi ya ng'ombe. Haya maisha gani? Hakuna toboa. Na umekuja hapa hujapotea. Yaani hapa chukua begi, chukua sendo, tulia hapa kaa. Sema amina.
Sema amina.
Mwambie mwanza anayehubiri wikini kamanda. Mwambie anayehubiri wikini kamanda.
Sema amina.
Sema nitatoboa, nitatoka, kitaeleweka, by fire, by force, kitaeleweka. Sema amina, sema amina, kitaeleweka.
Sema amina.
Hata kama walichimba kaburi la kukufukia, hazikwi mtu, watazikwa wao kwenye kaburi lile lile katika jina la Yesu. Hata kama walitega ajali, hafi mtu, watapata wao katika jina la Yesu.
Mwambie rafiki yako kaa na mimi kwa heshima. Mwambie rafiki yako kaa na mimi kwa heshima, ili kesho nikifanikiwa tuheshimiane, tusichukuliane poa.
Hata kama nakula matembele, hata kama nakula nyanya chungu, hata kama nakula dagaa, tuheshimiane. Hata kama napanga nyumba, hata kama nimefukuzwa kodi ya nyumba, tuheshimiane. Mwimbaji mmoja nampenda, ni mojawapo, akasema Mungu ni Mungu tu. Mungu sio wa mtu, sio mjomba. Mungu ni Mungu tu. Uniroge mchana, uniroge usiku, kesho natoboa. Mungu ni Mungu tu.
Sema amen. Akaja mwimbaji mwingine ananifurahisha sema, naiona kesho, kesho iliyopangwa na Bwana. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Bwana, kesho ya uzima.
Ah, come on. Yaani wewe niroge leo, kesho yangu inang'aa. Nikatae leo, kesho yangu inang'aa. Unizibe leo, kesho yangu inang'aa. Naziona kesho za watu zinang'aa kupitia maombi haya. Naiona kesho ya mtu inang'aa katika jina la Yesu. Kuna watu hatima zenu zinarekebishwa, zinakaa sawa.
Jamani amina.
Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Kutoka lazima tutatoka vyovyote itakavyokuwa.
Sema amina.
Sema amina.
Hivi nyewe mnanielewa? Hata kama sura yako imepinda, tunakuoza kwa handsome boy. Kuna watu wajinga wajinga, eti oh, umezaa mtoto ana sura ya baba, ulitaka na sura ya nani? Huna adabu wewe.
Huna adabu. Huna adabu. Ulitaka bebe sura ya nani? Na kwa taarifa yako, sasa hivi hatuoi njofesi wala hatuoi sura, tunaoa akili, tunaoa maarifa. Jamani amina.
Sasa wewe kaa, hata hela utafuti, unalala, unanyosha tu kucha, hamna mtu wa kuoa. Tutaonana hapo katikati. Hapa lazima kila mtu atafute hela. Utafute hela, ondoka, hatukutaki. Hapa lazima kila mtu tafuta nini?
Hela.
Sema hela. Sema hela.
Ah, sema hela.
Hapa sihitaji vijana mnavaa tai wakati hata mimi mhubiri sivai tai. Tai
ndefu mpaka hapa. Biblia kubwa hatutaki.
Vijana tafuta mpunga. Mambo kuminya Facebook sio, tafuta hela. Ukiwa huna hela hata mbwa wako na paka watakuuma. Unanielewa? Eti oh, mimi wachumba wananikataa. Hata mimi ningekuwa mwanamke
ningekukataa.
Sema amina. Turudi tulikotoka. Turudi tulikotoka. Hii wiki inawaka moto hii. Sema amina. Ah, wewe sema amina.
Musa alikariri maisha, akaambiwa Musa, ukidondosha nyoka. Hakujua Musa ya kama wachawi toka Sumbawanga, toka Nigeria wangeitwa, hakujua. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba Mungu wa Musa alikuwa ni mkubwa kuliko Mungu wa waganga wa kienyeji, kuliko Mungu wa Farao. Na mshukuru Mungu, Mungu uliye naye ni mkubwa sana kuliko familia yako, kuliko wachawi wa nyumbani kwenu, kuliko wote waliokuzunguka kwenye familia. Huyu Yesu ni mkubwa sana katika jina la Yesu.
Mungu tena ni mkubwa kuliko ukoo wako. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Oh, sema alo mhubiri. Wewe usiongee kama umechoka, sema alo mhubiri. Usinipungie kama unakata roho. Kaa kama mtu fedha imekaa, kama unapaa kama tai. Weka namna hii. Sema alo mhubiri. Lete gombo la chuo.
Acha story. Leta neno. Alo mhubiri. Na kupata mhubiri. Kinaeleweka, kinaeleweka, kinaeleweka.
Yaani Kadumu umekosea sana kunialika safari hii. Imekula kwako mwanangu. Hata ukinifukuza siachii maiki. Umekosea sana. Na hasira na shetani. Kuna watu hapa natoboa nao mwanangu.
Kuna watu hapa natoboa nao. Kuna watu. Kuna watu. Sema amina. Nampenda sana Yesu. I say, Biblia inasema nyoka walipotua wale wachawi.
Sikiliza bwana, wachawi wana miujiza tena ya nguvu kabisa kama hujawahi kujua, ila Mungu ni kiboko yao. Mimi nimewahi kuona miujiza mpaka feki pale jangwani. Mimi nimewahi kuona mtu alikuwa ana mapengo, alidondoshwa chini, ameota meno, anafika nyumbani hana meno. Wakarudi kesho anamuuliza, you don't know how to keep the miracle. Na utunzaje muujiza? Jamaa kama mmenipa meno yangu yaachieni. Sema amina. Sema amina.
Nyoka wakadondoka pale.
Maana wale wachawi kuwa na fimbo na wenyewe wakasema, hii ya Musa cha mtoto, ngoja na sisi tudondoshe. Nyoka zao wakazidondosha zile fimbo. Alafu zikageuka kuwa nini? Kuwa nyoka. Kwa pakawa na nyoka 101 ukichangana ya Musa. Musa pale ikawa akili imefunga, hajui cha kufanya. Lakini ninampenda Yesu. Unapofika mwisho, yeye ndiye anaanza advertise. Hapa nataka mashujaa kweli kweli,
wasiokata tamaa, wasiochoka haraka, wanaosema hata kama haijawezekana leo, kesho itawezekana, mpaka nimeona matokeo katika jina la Yesu.
Sema amina. Sema amina.
Nyoka zilipodondoka,
Musa akaleta njaa ya Mungu akaleta njaa ya hatari kwenye nyoka wa Musa. Na kati ya msosi alikuwa anatamani kwa haraka, sio mboga kuku, sio chochote. Alikuwa ana appetite ya kula nyoka. Mwamba alianza kuswallow. Mwamba alianza kupiga menyu nyoka moja baada ya, alafu nyoka wa Musa ana vituko, alilamba nyoka 100 alafu hakushiba. Jamani, amina. Alafu hakushiba. Sasa unajua wachawi, uchawi mwingine unakuwa kwenye fimbo. Kwa automatic pana wachawi pale, uchawi koko umeisha, wamebaki wao kama nani? Uchawi ulishamezwa tayari kwenye nyoka wa nani? Kwa sababu kitendo cha kugeuza ile nyoka, yani fimbo kuwa nini? Nyoka, ule ni ushirikina, ule ni uchawi. Kitendo cha nyoka wa Musa kumeza nyoka wenzake, maana yake mwamba alikula uchawi wa wale waganga, wakabaki empty. Na mimi nakuombea
katika jina la Yesu, mahali popote wanatumia nguvu zao zikafe zikabaki hamna kitu katika jina la Yesu. Wanaroga, wanapiga kombora, wanajua wamemaliza,
alafu mambo unapiga mswaka asubuhi, chwaka chwaka chwaka, alafu maisha yanaendelea. Na kuombea katika jina la Yesu. Na Mungu hana upendeleo. Sema amina. Sema amina. Sasa watu wa Mungu, back to my subject. Nani somo langu? Mungu anamwambia ukae kidogo andike sasa. Nikihubiri hivi utaandika.
Utaandika. Sasa mhubiri anaongea sana huyu. Mimi nakupiga shule alafu nakubidi. Huyu ni mhubiri ameenda shule. Sio fire fire fire, hamna fire hapa, lazima uandike. Hakuna fire hapa. Njoo na Biblia, njoo na mahali pa kuandika. Sasa kubeba tu simu kako unakuja hapa, nitanyang'anya, napiga seli. Njoo kuna watu wa simu za 600,000 Biblia hana. Njoo na Biblia hapa. Kwa lazima uandike. Sema amina. Mimi nafanya operations wiki kwenye mambo manne, alafu namalizia mambo mawili Jumatano. Jambo la kwanza, Musa. Sasa tunaanza vizuri. Musa amepandwa kwenye maeneo mawili makubwa. Moja, amepandwa kwenye mataifa. Mataifa, ukisikia mataifa ni mataifa yote ambao wanatumia system ya uchaguzi. Yani hizo nchi zote watawala wao ni mapresident, ni marais. Hizo nchi zote zinaitwa mataifa kama Tanzania, Kenya. Lakini ukienda kwa King Mswati kule, zile nchi zote kama Uingereza, kama Poland na nchi zingine, wao hawachagui kama hawachagui yule top wa pale juu. Zinatawaliwa na watu wanaitwa wafalme. Wanaitwa watu gani jamani? Wanaitwa wafalme. Hao watu ndio wanatawala hizo nchi. Sasa zile nchi zinaitwa, ni kweli haziwi ni nchi, lakini zinaitwa nchi za kifalme. Ndio maana sasa Mungu ana categorize vizuri, anasema nimekupanda namba moja kwenye mataifa namba moja. Maana yake ni kwenye nchi zote zinazotawaliwa na mapresident. Lakini namba mbili, nimekupanda wewe Yeremia, yani eneo la pili kwenye anasema kwenye falme, manchi yote ambayo mafalume wako pale, anasema Musa nimekupanda hapo. Lakini anamwambia nimekupanda, make Mungu anamtuma Yeremia, wanasema strategically kabisa. Anasema namba moja na kutuma kimkakati. Kwa nini? Kwa sababu utendaji kazi wa shetani, wa kichawi, wa kiganga ni wa aina nne. Zitakuwepo nyingine, aina kuu ni nne. Aina ya kwanza ambayo utapigwa kwenye familia kokote, eneo la kwanza anasema na kutuma uende ukang'oe. Sasa kama unasoma Biblia kutafakari, anang'oa nini na analipanda na wapi? Si mnanielewa? Si mnanielewa? Mungu anamwambia Yeremia, nakupa hizo kazi ziko nne na nitawaonyesha. Anasema nakupa. Anasema kazi ya kwanza Yeremia kwenye manchi haya nimekupa. Nenda kang'oe mwanangu, pana watu wamepanda madude, nataka ukang'oe. Hiyo ndio ilikuwa kazi namba moja. Sasa ukirudi kwa Yesu, Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu, maana yake yako mapando watu wanapanda. Sio kama naeleweka, kuna mapando watu wanapanda. Hata kama ungekuwa amini mambo ya kiroho, kama uamini mambo ya Mungu, utaamini ya kishirikina tu, utake usitake, kwa sababu nchi zote zina operate kiroho. Sasa anamwambia Yeremia, lazima uelewe ya kwamba nataka kazi namba moja. Ziko nne kubwa na anamalizia kazi mbili, na kila siku ndaisema kazi moja. Kwa hiyo ndio ya kwanza naanza nayo leo, na Bwana nisaidie hata kama sintamaliza. Sema amen. Jamani sema amen. Jamani sema amen. Na Jumatano nitakuwa na kazi kubwa sana hapa. Kazi kubwa kwa sababu sio tu maombi. Naomba niwaambie, hakuna mtu atakuloga wewe bila sadaka, sio kudanganya mtu. Hakuna mtu ataloga maisha yako bila nini? Na mimi sijaja kutafuta hela, Kaduma na maisha yake, mimi na maisha yangu. Yaani sijaja hapo, ukija nyumbani kwangu mimi mchele unasoma. Ukija nyumbani kwangu mimi msoso unasoma, mimi silipi kodi. Mnanielewa? Kwa sio kusema nikisema leo afi nimekuja kutafuta, lakini nawaambieni ukweli wa Assemblies, kuna mambo bila sadaka hutoboi. Hata kama hutaki kusikia, sema lo mhubiri. Maana wa Assemblies tukisema sadaka tunakuwa baridi ghafla. Sema amina. Tunakuwa baridi. Kuna mambo na nisipowaambia nitakuwa nawadanganya. Ila leo msifundishi sadaka wala, nakupa tu Jumatano, kazi ya Jumatano. Pamoja utavunja kwa maombi, lakini lazima sadaka iandaliwe. Sadaka tunapambana. Jumatano ni siku tunapambana na madhabahu zote, sijui za familia, za kazini kwako, tunazipiga Jumatano. Kwa sasa usiniulize kwani kazi ya Yesu msalabani haikutosha? Kwa hiyo unataka kuniambia wala akina nani walikuwa wanatoa hela kwani Yesu hakufa msalabani? Mtu anaitwa Barnabas anatoa sadaka mpaka anaandikwa majina ya kutisha. Kasome Matendo 4:34. Wengine wanasema tuwaitoa nyumba na viwanja. Anasema mtu mmoja sijui wa wapi alileta kiwanja chake, hela yote akaweka miguuni kwa nani? Kwa mitume. Jamani Bwana asifiwe. Tunapoteana, tuachane na sadaka, tuonana Jumatano. Na kuandaa Jumatano uje na sadaka, weka kwenye bahasha. Hakuna madhabahu inavunjwa kwa buku wala buku mbili, utapigwa. Jamani amina. Jamani amina. Najua hapa tumepoteana kwa sababu tugusa sadaka kwa mbali. Lakini mnanielewa eh? Wangapi wananielewa? Eti wahubiri wa siku hizi bana hawezi wakahubiri neno bila sadaka. Unataka tuhubiri mawe? Jamani Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize, nataka nimalize hicho kipengele alafu nikuache uende nyumbani. Nimalize hicho kipengele. Anamwambia nimekutuma kwenda kung'oa. Sasa maishani mwetu system ya ufanyaji uchawi ziko nne. Nitaanza kuzifafanua vizuri. Ya kwanza ni vitu kabisa vinapandwa. Mnanielewa jamani? Ni vitu sio vinapandwa kama unafukiwa chini. Kuna miti kabisa inapandwa. Kadri yule mtu unavyoendelea kuwa mkubwa na hali yako inaendelea kuwa nini? Kuna sadaka inapandwa. Kadri inavyoendelea kuoza Na wewe ndo hali yako inaendelea kuwa mbaya. Sasa kanuni ya kwanza ambayo Ibilisi anafanya kazi na watu haijui ni vitu vinaitwa vitu vya kupanda. Halo, vitu vinaitwa nini jamani? Na bahati mbaya walokole wengi hatuvijuagi. Na Yesu anafanua, anaongea sana, anasema unajua mpanzi alitoka kupanda mbegu njema. Alipopanda mbegu njema, alafu naye adui akaja usiku akapanda nini? Kiasi kwamba huyu mkulima inampa tabu, nani amepanda magugu na kwa ajili ya nini? Amini usiamini, vita vya maisha yako 70% vinatoka kwenye familia yako au kwenye ukoo. Sasa ni utafiti wa kwangu, unaruhusiwa kuni na kafanya wa kwako. 70% ya vita yako inatoka within the family. Kama unabisha, kamwangalie Yusufu. Kama unakataa, kamwangalie nani? Kamwangalie Yusufu. Yaani kama unakataa, kamwangalie yule mwamba anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto aliyependwa na baba, na wamezaliwa wale watoto kama sio mama wawili watatu. Na yule dogo kwa mama yao nafikiri wako kama wawili. Na yule dogo anapendwa, alishonewa kanzu nzuri na baba yake, lakini alichukiwa na ndugu zake. Na kwa nini alichukiwa? Yule dogo alikuwa na nyota inang'aa, alikuwa na nyota inaonekana. Kwa hiyo sasa kwenye familia hakupendwa hata kidogo. Kwa hata kumuuza na kutaka kumuua alikuwa ni Mungu tu alimuepusha, lakini familia ikusudia mambo mabaya. Kwa tuna vita ambavyo vingine hatuvijui vinatoka within the family. Sasa wewe na akili, sijakutuma ugombane na watu, nimekutuma ukazane kwenye maombi. Usiniletee uganga hapa. Mhubiri amesema kwenye ukoo mimi sio mganga wa kienyeji bwana, tafadhali. Mhubiri amesema vita yangu inatoka kwenye familia. Mungu ameconfirm, sio nimeconfirm, ingia kwenye maombi, sio kupambana na watu. Ndio maana kwenye Waefeso anasema vita yetu sisi sio ya damu na nyama. Anasema ni kupigana juu ya pepo wabaya na ulimwengu wa roho na ufalme wa giza, ni kuzipiga, ni kuzibomoa, ni kuzivunja mpaka zimeachia katika jina la Yesu. Sema amina. Nataka uandike kidogo. Sasa wakipanda hivyo vitu, yani hata ungefanyeje, unahitaji neema ya Yesu. Sasa unahitaji kupata mtu kama huyu ambaye umeona ana umeona haya maombi eh? Hakuna maombi hapo unakaa, usituletee maombi ya kupoa hapo, utatuloga wewe. Yaani tukisema tunaomba unajifanya umetulia, umetulia mwenyewe, unapiga na magoti kabisa. Hayo hatuyataki. Maombi hapa wiki hii siku zote tunafyatua fyatua fyatua. Jamani, amina. Sasa kwa haraka kidogo. Sasa wanapanda nini? Kuna vitu vingi wanapanda, viko kama 7, lakini kwa jioni leo nikupe vitatu. Nikupe vingapi jamani? Vitatu. Eneo la kwanza ambalo shetani anapambana nalo, la kwanza kabisa ni eneo unapandiwa, tunaita vifungo, vikiwemo na vya akili, ufahamu. Mnanielewa jamani? Hebu sema vifungo. Na usiombe ukafungwa eneo la ufahamu fa maskini. Kati ya eneo Jumatano nitashughulika nayo, mojawapo ni eneo la ufahamu. Tutalipiga fire mpaka lifunguke. Mipango yako iliyosimama mpaka
iachiliwe katika jina la Yesu.
Ili eneo ni engine, na kwa taarifa yako, sijajua muda kama utaniruhusu. Baraka za mwanadamu ziko kwenye maeneo makuu kama manne matatu ambayo Mungu anatumia. Lakini eneo la kwanza ambalo Mungu anaitumia ni eneo hili la kichwa. Hii ni engine. Na nielewa jamani? Ni nini jamani? Ukifungwa hapa mwanangu, itakuchelewesha sana boa. Ukifungwa hili eneo. Kwa eneo la kwanza ambalo ibilisi anapanda. Sasa hivi vifungo viko vya aina nyingi, siko hapa kufanua vifungo. Lakini vifungo mara nyingi inaweza kuwa ni ufungo wa fahamu, ikawa ni vifungo fulani labda vya aina nyingine, lakini hasa hasa hapa baraka kubwa na wanadamu inakuwepo hapa kwenye kichwa. Ndio maana kuna watu hawajasoma lakini wana hela, kuna watu hawajaenda shule lakini wana makampuni. Unajua ni nini? Hapa pako sawa. Na kama kuna eneo utakuwa muombe Mungu kichwani hapa pafunguke. Eneo la pili very sensitive ambalo ndilo muhimu hapa ni issue ya mipango na organization hapa. Lakini naomba nikusaidie issue nyingine ya pili ambayo eneo ambalo linabebaga baraka ya mtu. Hebu gusa hapa, gusa hapa. Hapa kama usikia kusema watu wanasafishwa, umezilibwa, umeibiwa nyota, ni eneo hilo. Nyota haikai mgongoni. Ukiona nyota inakukwaza tumia kibali. Ni kitu kile kile tu. Maana kuna watu kusema nyota, utakuwa uganga. Kazi ya kibali ni nini? Kazi ya nyota ni nini? Sifundishi leo jamani, labda uje kuanzia kesho. Ina kazi ya kuvuta fursa, kuvuta watu. Kwa hiyo hii ngome ikishapigwa hapa eneo hili hutoboi, hata watu ungefanyeje? Ndio maana kwa mtaani kuna wahuni, utasikia wewe nyota yako punda, si vitu gani? Achana hivyo vitu. Yesu anaitwa nyota ya asubuhi. Alipozaliwa nyota yake iling'aa, alitafutwa toka Iraki kule mpaka Yerusalemu, watu wanamtafuta Yesu. Kwa nini? Nyota yake inang'aa. Pana watu walienda nchi za kigeni, nyota zao ziling'aa. Watu kama kina Danieli walikaa kwenye nchi za kigeni, watu wakakubali. Na wewe nakuombea, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, nyota yako ing'ae
katika jina la Yesu, ing'ae katika jina la Yesu, ing'ae.
Sema amina. Yaani ukisikia mume wako anakukimbia, mchumba alitoa mahali na kuacha, mwanangu ni hapa, wala sio hapa. Sasa kudanganya mtu. Hapa. Halo, sema hapa. Hiyo sio shule ya leo, tuachane nayo. Tutaikuta hapo tunapoendelea. Lakini ngoma nzito iko hapa. Mikono yako. Utajiri haukai kichwani. Mnanielewa? Kichwani. Na kwa taarifa yako utajiri sio kuwa na makaratasi mengi. Ndio maana leo ukimchukua Bakhresa, ukanichukua labda na mwingine, tuwaweke mahali hakuna chochote. Bakhresa atatoboa, wewe utabaki vile vile. Mnanielewa? Mnanielewa? Yaani kabisa Bakhresa naye ana suruali moja na hana simu. Mnakaa kwenye kisiwa, hakina chochote. Mnaanza maisha mapya. Utashangaa Bakhresa atatoboa, wewe unabaki. Kwa hiyo issue sio ni mipango. Kuna watu wana mipango hawana hela. Kwa hiyo eneo la pili ambalo mikono ndio ina kazi ya kukalisha utajiri. Narudia. Mikono ndio ina kazi ya kukalisha nini jamani? Utajiri. Sasa niambia mchungaji, mbona kuna watu wana mikono sijui wamebarikiwa? Hata kama hawana, wamekata mikono physical, mikono yao inatenda kazi. Mnanielewa? Yaani hii mikono, alafu utajiri, Biblia inasema Mungu ndiye akupae nguvu za kupata nini? Za kupata utajiri. Kwa utajiri sio issue sijui ya nini. Hivi mnanielewa? Jamaa mnanielewa? Kwa mikono yako ina kazi ya kukalisha nini? Utajiri. Sasa Mungu akinipa neema, sijui Bwana nipe neema. Hii mikono hii, hii mikono hii, hii. Kuna watu wanaweza wakabeba baraka yako vizuri vizuri tu. Yaani kitendo cha kusalimiana hivi kwisha habari, anabeba kila kitu. Hivyo umewahi kusikia huko duniani kwenye mambo ya kishirikina wanaosikia wanatafuta watu wenye M, umewahi kusikia? Lakini ukweli kwamba kila mtu ana M. Hakuna mtu una M. Ila M zetu zimetofautiana. Kuna watu M zinaonekana, wengine zimefutika. Tuachane na M, turudi kwenye neno. Maana mkasema oh, mchungaji wetu ametuletea mganga wa kienyeji. Hamkawii maneno, turudi kwenye neno. Jamani Bwana asifiwe. Hamkawii maneno, turudi. Lakini ninachomaanisha ni kwa pale pale tu ya kwamba mikono inakalisha nini? Utajiri. Baraka zinakaa kwenye mikono. Na hapo mikono kuna utajiri, kuna ubunifu, kuna vitu mbalimbali zinakaa. Kwa ukiona hela haikai kwako ni issue ya mikono mwanangu. Sema roho mhubiri. Ukiona huna hela mwanangu ni issue ya mikono, sio familia uliyotoka, mikono mwanangu. Ndio maana siku hii namuomba Bwana niombe na watu. Kuna watu mnaota usiku mnahesabu hela. Kuna watu mikono inawawasha. Nataka nipige fire hiyo mikono wiki hii.
Walivyoiba wanarejesha katika jina la Yesu. Pesa iliyoibiwa inarejeshwa katika jina la Yesu. Miradi iliyoibiwa inarejeshwa.
Sema amina. Mimi sijaja kufundisha hapa Yesu ni chumvi ya dunia. Haya atafundisha mchungaji wenu na wengine. Yesu ni chumvi ya dunia. Ndiyo, kwani wewe hujui kwamba unatakiwa kuwa chumvi? Tusizinguane. Mikono hela.
Mpunga.
Sema amina. Wewe sema amina. Hebu nyosha mikono yako namna hii.
Sema e Yesu, e Yesu, mikono yangu imebarikiwa, imebarikiwa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi.
Eneo la mwisho ni miguu. Nini jamani? Jamani nini? Hii miguu hii. Kuna watu ambao mnaumwa miguu bila sababu, sio kwamba ni wagonjwa. Ila mmepigwa miguu. Niliomba na mama mmoja mahali nikakuta amepigwa vidonda, wakamdondosha kwenye bodaboda. Kumbe wanang'aniana mashine. Wakatengua tu miguu, kidonda hakiponi. Tumepiga fire, pepo imetoka. Baada ya muda ndio nagundua kwamba ni mapambano ya familia. Yule mama mume wake aliacha mashine na miradi mbalimbali. Watu wa familia wanagombea, wanataka. Unatafutaje mali ambayo wewe huitafuta? Unaanzeje? Hukuwekeza hata shilingi, unaanzeje? Wewe kama maskini, maskini tu mwanangu, pambana hali yako. Oh, mali ya kaka we, mimi nakutafutia wewe. Kama kuna mali Bwana amenipa ni ya mke wangu, nikiondoka hata kama ataolewa ni ya mke wangu. Kuna watu wana wivu. Sawa, mke wangu sijui nini, ukiolewa ya kwangu na watoto wako. Unanielewa? Mali yoyote sio ya mama yako. Mama yako mfanyie mambo yake mapema. Sio unatuvutia mama mko unamweka na mke wako pale. Unakuta wameshikana unashindwa amulie yule. Maana ukienda ukimwamulia mama, kuna mambo nitaka kusema hapa, nimeangalia kuna watu hapa umri hujasogea, ngoja niachane nayo. Jamani amina. Jamani amina. Ukimwelemea ukasema ngoja niamulie waifu. Shangaza mama kunichanganyia. Navua nguo sasa. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Mama mte akiwa naumwa, akiwa mzima apate menyu yake. Menyu safi, kuku nini, yani za kienyeji, kule kule, supu. Sema roho mhubiri. Sema roho mhubiri. Kuna mtu ananiangalia mhubiri una roho mbaya. Ngoja kukuta ndo tatia akili. Jamani amen. Haya, hii ndaifundisha hii. Bwana nipe muda. Bwana nipe nini? Muda, lakini nacheza kwenye vitu vinne. Sasa eneo la kwanza wakisha ni eneo la vifungo. Ukifungwa sasa kwenye hili eneo ni kwamba hutoboi kwenye eneo lolote.
Unaweza kabisa ukakutana na hela ukaziacha. Akili haikupi kuchangamka. Ndio maana kuna wafanyabiashara hapa, huo mtaa unaishi wewe, ulikuwa unaenda kukopa mtaa wa saba, alafu akaja Masawe hapa hapo ulipo wewe, ameanza duka, umeacha mtaa wa saba unakopa hapo, wakati ungeweza kuweka hata wewe watu wakakopa. Uwezo wa kuona. Eneo la pili ambalo wanapanda, eneo la pili ni magonjwa. Magonjwa, magonjwa. Unapandiwa magonjwa, unapandiwa magonjwa. Niliwahi kuomba na mwanangu mmoja, mdada mmoja alikuja kanisani, amepigwa, amemaliza form 6, ameharibu hatima yake, lakini alipigwa tu na nyuki tu, ndio siku magonjwa aliingia, nyuki tu. Nitakuonyesha eneo la tatu ambalo kwa sababu tunajifunza wiki hii, kwa sababu ngoja niweke sawa. Eneo la kwanza ni kupanda, ni kung'oa vitu. Eneo la pili ni vitu vilivyojengwa, tutaangalia kesho hiyo. Vitu vilivyofanya nini? Vilivyojengwa, hivyo tutapambana navyo kesho. Eneo la tatu tutapambana navyo Jumanne. Eneo la tatu, hivi vitu anasema amemweka Yeremia kung'oa, kubomoa, kuharibu. Vinavyoharibiwa ni eneo nyeti sana la wachawi wanatumiaga, yanaitwa madawa. Ufanyaji wa system ya kichawi unaitwa madawa, au ya kishirikina au ya kipepo. Eneo la madawa. Sasa yote hayo Yesu kazi yake alimaliza. Jamaa, huna sababu ya kuogopa. Eneo la mwisho ni kuharibu. Ni eneo wanatumia viumbe hai kama mbwa, paka, mende, nyoka, sijui na vitu mbalimbali. Na vyote mimi nimekutana navyo vingi tu. Hivyo tutavifanua lini? Jumatano. Bwana nipe neema. Jamani, Bwana nipe neema. Wangapi wananielewa? Jambo la pili nimalizie kwa haraka. Kinachopandwa ni magonjwa. Sio kila ugonjwa ni ugonjwa. Mke wangu ni shahidi, lakini ngoja nianze na mtu. Pale kanisani siku moja nililetewa dada mmoja anatoka Kibaha. Huyu dada niliyoletewa, dada moja alikuja kuombewa, lakini mhubiri anaombea hela bila 200,000, siku hizi amesogea sogea si wapi mbele mbele. Hasa mhubiri kaja mama moja kaja kichwa kichwa, akafini wahubiri wa Assemblies ambao wanaombeaga bila hela. Ni wahubiri wa Assemblies wanaombea bila hela. Bwana asifiwe. Maana wahubiri wa Assemblies mpewa bure toeni, na tunatoa bure. Ila hamtuheshimu, hamtuheshimu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa mimi pale kanisani walinzi wa Masai. Sasa mlinzi mmoja anaendesha pikipiki. Akamkuta mama analia. Mama, mbona inalia? Mimi sina hela. Achana na hiyo, iko mchungaji yangu, iko mchungaji yangu. Twende nikupeleke. Akamchota mama wa watu hapo, akamleta church siku ya maombi. Nafika pale, mama nisubiri. Mama, mimi tatizo, mimi nashangaa kweli baba, mume wangu ukimwi. No, mimi na ukimwi, mume wangu hana. Na watoto tumezaa. Nikasema sasa hamna shida. Hudhuria kwanza ibada. Kapigwa ibada Ijumaa, ikapigwa ikapigwa. Nikasema sasa ni saa ya maombezi. Nikaanza na yule mama. Piga bana, kumbe pepo zimetuma. Kumbe yule mwanaume ana mchepuko wa pili. Anatafuta namna kumuondoa yule mke wangapi jamani? Wa kwanza aondoke. Sasa namuondoaje? Ndio ukimwi. Sasa yule mwanaume aliogopa hata ukimwi, limekomaa tu. Nampenda mke wake na mchepuko ninaye. Kwa hiyo nikafanya nikasema tusiletane pressure jamani, Bwana asifiwe. Nikasema hii ukimwi huu si ufukuzi. Siku hizi na revelation siku hizi. Siku hizi hata pepo siku hizi siziambie ondoka, nasema hama. Ila lazima niziambie kwa kwenda. Jamani, amina. Kwa mfano kama ni mwizi wa fungu la 10 na kuhamishia. Sasa hey, toka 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 toka. Na nataja nenda kwa Zuena. Maana ngine anauliza niende wapi? Usiende kwa aliyekutuma, nenda kwa Zuena. Akiminywa siku mbili mpaka naachilia zaka, sema amina. Jamani, sema amina. Sasa nikaambia wewe pepo wa ukimwi usichomoke, rudi kwa yule yule aliyetuma, kakae kwake. Lakini mama kama amefunguka vizuri, lakini baada ya maombi hapo ya muda nikamwambia nenda kapime. Kesho napima hospitali ile ile, wakasema amefanya nini? Hawaoni ukimwi, haupo. Haupo. Akarudi mama amechanganyikiwa kwa furaha. Na ameokoka huyu mama. Ameokoka. Yuko kwenye kanisa fulani ya Kipentekoste kule hapo hapo Kibaha. Mchungaji, maajabu, miujiza. Mama anaeleza lugha vipi? Ananionyesha vipi? Nikamwambia leo si Jumamosi, kapime Jumatatu tena. Uje akapima. Ngoma haipo. Nikamwambia mama, Mungu amekuponya. Kule kanisani kwao ni nani? Mimi mzee wa kanisa. Yaani mzee wa kanisa amechomekea na ukimwi. Wachawi waogope wewe mzee wa kanisa. Wachawi wanaogopaga upako. Wanaogopa mwana maombi. Sasa wewe livivu la maombi utachomekewa. Kazana maombi. Jamani, amina. Kwa mama walimpandia ukimwi kakaa kabisa. Binti mwingine amepanda ugonjwa wa moyo kanisani kwangu, na aliyepanda ni bibi, sio hadisi. Na kwa nini amepanda? Wanamtumia, wanafanikiwa sana, kama kwa anakuwa kama yeye ni mradi wao. Yeye anakuwa zazeta mambo yake hayaendi, lakini ndio wanapigia hela familia. Kwa wanamtesa, anaenda weka muimbio, anampa madawa ya ajabu ajabu. Sasa tunapiga ngoma kanisani, kule bibi anazidiwa. Jamani, sio hadisi ya Ulaya, Bongo hapa hapa hapa. Napiga fire pale, alikuwa yeye hawezi kutembea, magonjwa ya miguu anatoka. Bibi kwa anasema anatembelea tu. Ya tunapiga hapa, kule kwa bibi najibu. Kesho bibi anaitika naye ana ugonjwa wa moyo. Lakini binti Mungu alimsaidia, hakwenda tena kwenda Muhimbili kwenda kutibiwa nini? Kweli kuna magonjwa ya moyo sikatai, lakini sio yote. Jamani, mnanielewa? Sio yote. Ushuhuda wa mwisho kwa leo. Mke wangu ni shahidi. Mimi na mtoto wa kwanza ni binti, amesoma Faraja, ameanza mwaka jana form 2. Alipofika form 2 yule mtoto wetu alianza Anavimba alafu anakosa pumzi kama mtu wa pumzi. Huwezi kuamini, form 2, form 3 mpaka hapo form 4 hapo mwishoni mwishoni nimegharimia madawa, wamepeleka mtu yeyote ambaye Faraja seminari kule Moshi, kamuulize mwanangu akizidiwa ni wa kukimbiza na ambulance kwenda wapi? Hawezi kumua. Tunachanganyikiwa huko. Hata muda wote tukahangaika, peleka pale kwa Kariu. Jamani, sio mwanangu mimi wa kwanza, peleka pale kwa Kariu. Wakapima mara ya kwanza, sisi tulipeleka 87 na nyama za pua, kumbe nyama za pua zenyewe za kuchomekewa. Ninavyokuambia watu wanapanda magonjwa, watu wanapanda nyama za pua za kuchomekewa. Wakaziona binti yetu anatumia madawa, kumbe hata nyama za pua hazipo wala nini, watu wamechomeka. Hata kumbe pale shuleni kwake wamemuona kama na akili. Kuna maajenti tu wanatumwa shule. Ndio maana mwanao ni wa kumuombea sana. Nyie mnaosoma chuo, nyie mnaosoma sekondari, msijiachie, pendeni Yesu. Hivyo vishikaji vyenu vitawatoa kwenye mstari. Nyoka na Yesu. Msifanye yeye ndo wanawake. Pana wanawake walipita kabla ya nyie na walikuwa pisi kali kuliko nyie wetu. Ndio, mi piskali, piskali, pumbavu. Una piskali gani?
Kuna watu walipita pisikali alafu bado wanampenda Yesu katika jina la Yesu.
Wewe ujinga hapa, unafungua fungua suruali lako kwa kila mtu, hata upumbavu. Funga zip, tulia. Funga, weka kufuli hapa. Mwambie mimi nimeokoka. Unataka kumtishia nani? Wewe unafikiri mwanaume hata sisi usio mimi mwenyewe mhubiri, mimi mwanaume, unanionaje? Wewe unanichukulia poa mimi? Wewe unanichukulia poa mimi? Tena mzee wa kazi, wa mbiringe mbiringe. Wewe kila zipu tu pap, kila zipu tu dada, shindwa, funga zipu, tulia.
Unapoteza maono yako katika jina la Yesu.
Mungu nikumbushe, kwa sababu baadhi ya maeneo ambayo wanayumbisha future yako, kuna aina ya wanaume yuko tayari kupangishia nyumba hata sikuoe, utaweza kununuliwa gari, lakini vile anavyotembea na wewe yeye ndiye anafanikiwa, wewe unaendelea kuwa buzi. Nimeona hiyo. Yaani sasa nimepata buzi, nimepata jitu, anakununulia hata Land Cruiser, hata kama nataka V8, nifungulie, anafungua. Lakini utabaki hivyo usongi mbele, yeye anaenda Ulaya, mara amepanda cheo, mara mkurugenzi, mara nani, lakini kumbe ni wewe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kujiachilia achilia, unajifanya mama mbavu zako. Unatishika na maneno tu. Baby, mtoto mkali na kuelewa. Una ukali gani wewe? Tulia na Yesu. Jamani amen. Tulia na Yesu.
Unajichelewesha.
Haya maneno ya wanaume yanakutisha kweli? Eti wewe mtoto mtoto, mdomo mdomo, pua pua, shavu hii. Hilo linakutisha shavu hii. Hii jamani kweli, kweli pumbavu kabisa. Jamani kumbe naomba dakika 2 Oh Bwana Yesu nisaidie. Jamani muda nao kula sio wa kwangu. Ngoja nimalizie ushuhuda wa mwanangu. Sasa mtoto alivyorudi hapa mwishoni, siku moja amezidiwa, tumechoka. Yaani ilikuwa kwa wiki hospitali mara tatu anazidi. Yaani akikutana vumbi tatizo, kumbe ngoma ameichomeka watu shuleni. Ngoma ya watu hawa wawili wameichomeka. Na pale mimi nimeenda kuhubiri pale, nimepigana na maajenti zaidi ya 100 yametumwa kuua watu pale shuleni. Nimepambana nayo pale, piga fire. Mpaka mapepo anamjua shehe kwamba ni mtumishi wake Yehova. Jamani amina. Sasa siku moja nikamwambia, mama hii ngoma hii ngoja ni ngoja. Leo hamna hospitali kwanza. Sasa ngoja niamshe. Nikaanza kupiga. Nimehangaika kote. Nikasema leo napiga kwanza kama nusu saa usali zima. Ikigoma basi tunaenda hospitali. Piga piga. Imejificha, haijidhihirisha haraka. Kama dakika 20 nusu saa. Mpo kumbe. Nilipiga. Ilikuwa ndio mwanzo wa mwanangu kupona. Jamani amina. Sasa hivi sio vumbi wala ni maisha yanaendelea kama akivimba utamkimbia. Lakini watu waichomeka. Kwa hiyo si kila ugonjwa ambao unaumwa sio ugonjwa. Lakini hata kama ni ugonjwa halisi, vyote vinawezekana. Jamani amina. Kwa hiyo kichomeka ugonjwa, kuna magonjwa utaenda hospitali nenda rudi. Mimi hospitali nimepambana na watu namuombea ngaisha pale nafua naondoka kabisa. Nimepambana na watu wa namna hiyo. Kwa sio kila ugonjwa ulionao ni ugonjwa. Kuna mengine kweli ni kwa sababu za kiafya, lakini kuna mengine watu wameweka wahuni. Mwanangu mimi nimeteseka naye, ni gharama kubwa. Amenusurika kufanyia operation ni Mungu tu, lakini kumbe ni mapepo yamejificha ndani. Tena haogopi kwamba ana nyumbani kwa kamanda nimeingiliwa huko huko huko. Hayana adabu. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Sema amina.
Ya mwisho kabisa kwa leo ni umaskini, lakini tutaichambua tena kwenye eneo la ngome, tutauchambua. Lakini eneo ambalo linapandwa ni kitu kinaitwa nini? Umaskini. Unakuta familia nzima, na hili sijui Bwana nitalisema huko mbele, muda umeenda.
Simama hapo ulipo, simama haraka.
Simama haraka.
Jamani amina. Gonga Yesu makofi ya heshima. Sasa
jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijafungua kumbe. Injili imenoga mama. Nipo kazini. Sema amen. Jamani amen. Sema alo mhubiri. Sema alo mhubiri. Sasa kwa dakika chache mimi nataka niulize.
Kwa dakika ngapi? Chache. Nifuatilie. Jumatano nimesema mimi sikupi bahasha. Kila moja uje na bahasha. Mimi sikupangii sadaka. Nenda kamuulize Mungu. Napambana na madhabahu za kifamilia. Somo langu mnalikumbuka? Linasemaje? Kumiliki nini? Malango ya adui. Hasa ngoma Jumatano. Kuna vitu tutaangusha kwa maombi, tutaangusha kwa kufunga, kuna vitu vinaangushwa kwa sadaka. Ndio maana hata wewe ukukombolewa kwa maombi, wewe ulikombolewa kwa sadaka. Wewe unayeniangalia ukukombolewa kwa nini jamani? Ulikombolewa kwa sadaka. Tena Yesu alimtoa mwanae, soma Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Hata akamtoa nani? Alichinjwa pale kwa ajili yako. Ndio unatuona tuko hivi. Sadaka sadaka. Hiyo ngoma ni Jumatano. Yaani Jumatano ni final. Jumatano nini jamani? Jumatano ni final. Sema amina. Nyosha mikono yako juu.
Sema Yesu. Sema Yesu. Juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya mipango, juu ya afya yangu, kwa jina la Yesu, kila pando, kila pando, kila pando lisilopandwa na baba yangu naling'oa.
Kila pando, kila pando, kila pando lisilopandwa na baba yangu naling'oa.
Pando la umaskini ng'olewa.
Pando la umasikini naling'oa.
Magonjwa pando, pando, pando la umaskini ng'olewa, ng'olewa.
Magonjwa nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa. Oh Yesu, haleluya! Nayang'oa, nayang'oa.
Magonjwa ng'olewa, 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 ng'olewa.
Toka, toka, kufa, toka, usiwepo tena, usiwepo tena.
Piga, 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 ng'oa, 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 ng'oa,
Uishi vya Mungu aliye hai,
ng'oa, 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 ng'oa.
uishi vya Mungu aliye hai,
Rakatata lindana makaraba rokota pakaramasaya rondana mama.
uishi vya Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa moyo, kama alivyosema, kama alivyosema, kama alivyosema, Bwana amesema. Karabasha
Ng'oa, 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 ng'oa.
Sioni watu kama wako serious. Sioni watu kama wanamaanisha. Hii ni vita ya ulimwengu wa roho.
iliyopandwa, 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 iliyopandwa,
Nataka ng'oe kwa jina la Yesu. Nataka ng'oe kwa jina la Yesu. Nataka ng'oe kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa,
iliyopandwa.
ng'oa, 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 ng'oa. Katika jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Toka, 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 kufa, ng'oa mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake ndani ya familia, mizizi yake ndani ya familia, mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake.
Ng'oa, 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 kila magonjwa, kila magonjwa,
Yes, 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 yes.
ng'oa, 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 kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, haiendi, haiendi.
Tena, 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 tena.
Ng'oa. Haya ni mambo ya kiroho.
Oh, ya, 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 ya.
Piga, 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 ng'oa, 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 ng'oa,
Unatusaidia Bwana, unatusaidia Bwana. Kimbia, kimbia wakati unang'oa hiyo.
ng'oa hiyo, ng'oa hiyo, ng'oa, ng'oa, ng'oa kwenye ndoa, ng'oa kwenye biashara, ng'oa kwenye familia,
Fuata maelekezo, ng'oa. Ya, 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 ya. Inaondoka, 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 inakamatwa, inaondoka, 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 inaondoka ndani yangu, inaondoka ndani ya familia, inaondoka ndani yangu, inaondoka ndani ya familia, inaondoka, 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 inaondoka.
Ndio, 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 inaondoka, ng'olewa, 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 ng'oa, fire, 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 magonjwa, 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 achia, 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 moto kwa moto, moto kwa moto, by fire, by force, by power, by power, by power, by power, by power.
Aishivyo Mungu, aishivyo Yesu, moto inaondoka, inaondoka. Wewe, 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 unaondoka, unaondoka. Nimekuona, nimekuona, umefunuliwa, umewekwa wazi, umewekwa wazi. Moto na kutoa wewe, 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 unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iliyopandwa, hiyo iliyopandwa, hiyo iliyopandwa, hiyo iliyopandwa inaondoka, hiyo iliyopandwa inaondoka, hiyo karabashakata, hiyo iliyopandwa, hiyo iliyopandwa, hiyo iliyopandwa, piga kelele ikiwezekana, nyosha, nyosha, nyosha mikono, twende, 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 fanya ishara ya kung'oa.
Yes, rakatata, ridana mama.
Unakimbia, fanya ishara ya kung'oa, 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 fanya ishara, fanya ishara ya kung'oa, fanya ishara ya kung'oa. Maelekezo yako wazi. Fanya ishara ya kung'oa ndani yako, fanya ishara ya kung'oa ndani ya familia. Na ninaomba Roho Mtakatifu augue ndani yako kwa upana. Hayayayayayayayaya. Kanisa, kanisa, nani alipanda ndani ya familia? Nani alipanda? Nani alipanda? Nani alipanda? Nani alichomekea? Nani alivizia hiyo familia? Katika jina la Yesu, ng'oa, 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 ng'oa. Weka ishara, ninang'oa, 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 ninang'oa. Yanasimama mambo mapya. Piga kelele wewe. Piga kelele sawasawa na neno la Bwana ulilolisikia. Siku ya 21 Roho Mtakatifu anaugua. Maelekezo yake yako wazi ya kwamba kuna vitu vinapandwa. Maelekezo yako yako wazi, kuna vitu vinapandwa, kuna vitu vinapandwa. Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie kwenye mikono, kwenye kichwa, kwenye ufahamu, karapasaya, kwenye miguu. Maelekezo yako wazi. Hivi ndivyo Mungu anavyotembea kwa watu wake. Hivi ndivyo Mungu anavyotembea kwa watu wake. Hivi ndivyo Mungu anavyoponya watu wake. Hivi ndivyo Mungu anavyoingilia kati kwa watu wake. Hata kama ulikuwa huna habari, vitu vinapandwa, huwa vinapandwa. Roho anaviona, ameviona Roho Mtakatifu. Ng'oa, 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 ng'oa. Ameviona, ameviona, ameviona.
Ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Yesu.
Kaskazini, mashariki, magharibi, ameviona, ameviona.
Ameviona, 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 ameviona.
Ng'oa, we ng'oa tu. Tupa, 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 tupa. Tupa mikono.
Endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kung'oa.
Oh, asante Yesu.
Tupa, tupa mbali, tupa mbali, ng'oa, tupa, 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 tupa kwenye anga la familia yako, tupa kwenye anga la familia yako, ng'oa, tupa kule, tupa kule, tupa kule, tupa kule.
Asante Yesu. Ameviona.
Kila pando, kila pando ambalo haulitambui, kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda, hilo linang'oka, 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 linang'oka kwa jina la Yesu.
Ameviona. Piga kelele.
Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando kwa jina la Yesu.
Hapo. Ng'ang'ania hapo hapo.
Inakosika tarabagashama, tunaling'oa, tunaling'oa, ng'oa hilo pando, yang'oa hayo mapando.
Hapo hapo.
Wewe Yeremia wa kizazi, wewe Yeremia wa familia, amekuweka juu ya mataifa, amekuweka juu ya falme. Kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kung'oa. Ng'oa, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Familia zinapona, Familia zinapona kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kama Yeremia, ninasimama kama Yeremia, ninang'oa hiyo roho.